Hi guys, welcome to my YouTube channel again. Esther Migwi. Ukisikia channel yangu ni kuweka yote wazi. Listen. Kuna video niliona ati okay, kuna zile vitu zina happen lakini watu hawawezi ongea. Kwangu nitasema. Niliona juzi kuna watoto walipimwa wa high school wakapimwa wakaonekana ati 16,000 student, 12,000 wako na STD and the parents are okay with it and they are just keeping quiet. Listen. Nimekaa kurealize wazazi wanapea watoto freedom mwingine haifai. Listen, kama mtoto ni wa high school, ile siku wanafunga shule, anastahili aende direct kwa wazazi wake. Hii mambo ya kusema ati ni mbali, sijui anakaa kwa nani, kwenye huyu mtoto anaenda. Huyo mtu hana shughuli na watoto wako, hata kuangalilia mtoto. Freedom zingine wazazi wanapea watoto si poa. Hmm? Ati mtoto anamaliza shule, wacha akae na sistangu. Gani? Hapana, mtoto anastahili aende kwao. Listen, wazazi, unajua wengine wanasemanga as long as you have watoto, you have kids, nyamaza, unaongea nini na uko na watoto, so what? Hiyo kitu iishe. Ati mtu hawezi ongea kitu. Kwanza unaona ukiambia mzazi angalie mtoto wake anakwambianga unaniambia nini na uko na wako. Listen, you can fail as a wife, but failing as a mother, that is very terrible. That is the bitter truth. Listen, mtoto na ni wa high school anatoa wapi kaswende? Nakwambia hivi mzazi, kama uko na mtoto teenager ako primary ama high school, lazima uchunge huyu mtoto. Hizi freedom mingi mnapea watoto ati ukisema saa hii life imechange, sijui nini, hakuna life na kuchange. As long as huyu mtoto hajafika 18, muangalie. Akifika 18, akijiambia yeye mwenyewe anataka kuwa useless, wacha akuwe useless. Lakini as long as mtoto ni myoung, lazima uangalie huyu mtoto. Freedom zingine mnawapea, imagine parent you are failed terribly. Listen. Hao watoto walionekana wako na kaswende ni wa Kirinyaga County. So I have to speak my mind because that is my county. Kuna time nilienda Mwea. Unaona Mwea? Mwea watoto hawaendangi shule. That is the bitter truth. And I wonder walimu wako okay with it kwa sababu Mwea wakati mchele inakatwa, hiyo ni kuvunwa, watoto hawaendangi shule, wanaenda biashara. Ile time mchele inalimiwa, hakuna katoto utaona shule, wameenda na mamake kuharvest mchele. Ile siku mchele inapandwa, everything about mchele, sikatai mchele ndio inatoka huko, lakini wewe kama mzazi, mbona uende na mtoto kupanda mchele, uende mkalimie mchele na muende kuharvest mchele, and the teachers are okay with it? Guess what? Juzi kuna place nilienda, watu wa Mwea wasione kama nawaingililia, lakini Mwea watoto hawaendangi shule. That is the bitter truth. Na hata nashangaa mbona wazazi wako okay with it? Mbona walimu hawasicomplain ati wazazi wanapeleka watoto waka harvest mchele? Listen, huyu mtoto before afike 18 years ako under your watch. Even the teachers au wazazi wanastahili wachukuliwe hatua. Enda Mwea wakati mchele ina harvestiwa, watoto mpaka wa primary wenye wanaenda day school Mwea hawawezi enda shule na and parents are okay with it. I have a relative hiyo place, na wakati mchele inapandwa watoto hawaendangi shule, na mpaka namuuliza na unacheka, this is not a joke, this is serious. Ile siku mchele ina harvestiwa hakuna kama mtoto utaenda shule, na walimu ati wanaelewa. Namuuliza mbona huyu mwalimu asichukulie wazazi hatua, eh? They are okay with it. Ati wanajua ni pesa. Ati ukienda kukata mchele within sijui 4 hours uko na 600. What is that? Watoto Mwea hawaendi shule, nao ndio wana contribute uone tabia zingine zinatoka Kirinyaga. Eh? Si unasikia mingi hiyo, hao watoto walifanyiwa test walikuwa from Kirinyaga, wazazi wamefail. Sijasema ni Kirinyaga County peke yake, lakini hiyo ndio iko sasa kwa limelight, si unaona? So kuna time tulienda occasion Mwea, na venye tulifika hivi kulikuwa na unaona kijana akitairiwa, kuna kale kanyumba anajengeangwa kando. So nikaona tutoto tunachomoka, wasichana more than five. So nikauliza mbona hao watoto wanakimbia, kwani walikuwa wanafanya nini? So mama wa huyo kijana akaniambia, wacha nikwambie, hao wasichana wamekaa huko one week. Mimi hakuna kitu sijajaribu. Mara ya kwanza nilienda nikaita chief, nikamwambia hao watoto na kamoja kwanza, kuna kenye kalikuwa ka class 4. Can you just imagine? Mtoto wa class 4 ako kwa kijana kwa nyumba, na si mmoja, wako wengi, alafu wanapika chakula, vijana wanajaa huko na wazazi hawashughuliki. Siku ya kwanza wiki ikaisha, huyu mama akajiuliza, mbona hao wazazi Hawataki kujua hata watoto wao wasichana wanalala wapi, hawataki kujua hao vijana wanalala wapi. So akaenda kwa chief. Chief akakuja akachomoa hao watoto kwa nyumba, akawaambia, nikisikia mko kwa hii nyumba, kila mtoto nitampeleka kwa mzazi wake. So ikakaa, si wametolewa kama jana, kesho yake wasichana walikuwa wamejaa kwa hiyo nyumba. So wakaenda kwa chief tena, akamwambia, guess what, wale watoto wamerudi kwa ile nyumba. Chief alichukua kila mtoto, kila mtoto kwa mamake. Guess what? Kila mzazi alikuwa anamwambia, mind your own business. Unashughulika na watoto wetu na uko na wao. Unaona hiyo mindset? Hati kama wewe uko na watoto ustahili kuongea kwa sababu hata wewe angalia wako. Listen. Nimesema kufail as a mother is a terrible thing. Kufail as a father is a terrible thing. You can fail as a husband or you can fail as a wife, but being a failure as a parent, this is worse. Listen. Mwea nataka ni create hiyo awareness. Mwea sana sana watoto hawaendangi shule. Na ukitaka kama umeumwa sana, fanya research. Wakati mchele ina harvestiwa, watoto shule wanaendanga nusu yake. Hakunanga watoto shule. Listen, wazazi nataka niwaambie tu ukweli, mi si motivational speaker, lakini zile vitu zina happen, this is very terrible. Huyu mtoto hii freedom yote unampea, akiwa mkubwa atakublame. Niliona wazazi wengine mpaka wanakubalia watoto waende bash. Hati unasikia mtoto akikwambia, mi mamangu na babangu walinipea ruhusa niende bash. What is that? Unapea mtoto ruhusa aende bash na ni mtoto hajafika 18 years. As long as mtoto hajafika 18 years, unastahili kukuwa strict. Akifika 18 na umemuongelesha akitaka kuwa useless, wacha akue, lakini below 18 years, this is terrible. Mtoto ni wako. Juzi niliona kwa friend yangu katoto anauliza katoto kake, mama, huku perform vizuri this time. Mtoto alimwambia, mama, si unajua hii mwezi yote umenipea ruhusa nicheze PS. Si unaona? Mpaka mama akaona, oh. Nikamwambia, you see, mtoto anaonanga too much freedom bado atakublame. Si ati watoto ni wajinga. Ukimpea freedom, utasikia mtoto akisema, kama si wazazi wangu walinikubalia niende hiyo bash, hii kitu hainge happen. Kama si babangu alinipea hiyo ruhusa, hii kitu hainge happen. Mtoto akitoka shule ile siku anafunga aende kwao. Hii mambo na kusema anaenda kwa shushu yake, sijui anaenda kwa relative. Mtoto lazima umwangalie. Wacha nikwambie, huyu mtoto akiwa mkubwa bado atakublame. Alafu kwa teenagers, wale watu wamemaliza form 4 class 8, wacha niwapee advice ya maisha. Hata kama mtoto mzazi wako ako less, life ni yako. Ukiona hata mzazi anakukubalia kwenda bash, mind about your future. Listen, unajua kuna yule mzazi ako busy hata hana shughuli zako, hata ukienda bash, life ni yako my dear. Listen, unajua saa hii kuna hiyo pressure. Hey, unaona umemaliza form 4, sasa hakuna kitu ingine unafikiria, ni relationship, na umewekwa hiyo mindset na relationship. Wacha nikwambie, life ni yako. Wachana na hiyo mambo na peer pressure, kwa sababu unajua wengine, kama nakumbuka nikiwa mdogo, ulikuwa unasikia mtu akikwambia, hey, uko na mamboyfriend wangapi? Ah, unashangaa. Unaona sasa hiyo peer pressure, wachana nayo. Kuna mtu atakudanganya ako na boyfriend na ana. Kama mimi nakumbuka kuna msichana mwingine nilikuwa namdanganya, namwambia jana hata sijalala kwetu, na ni uongo. You see, unaweza sikia mtu akikwambia niko na maex sita na ni uongo, anakudanganya, anataka uingie kwa moto. Listen, maisha ni yako. Hiyo pressure mingi wachana nayo, kwa sababu life ni yako. Listen, kuwa careful na life yako, lakini hii kitu ndio nimeplan kuiongelelea, imeniuma sana kwa sababu imagine kuna place unaweza enda, watoto ni wa primary, mtoto akifika class 8 body count imegonga 5. Can you imagine mtoto wa class 8 akiongelelea mambo na maex na wazazi wako okay with it? Hiyo ndio vitu zinaendelea na teenager na wazazi wamenyamaza. Mtoto akifika form 4 unasikia ako na more than 10 ex. Ai, unaona wazazi wamefail. Hii sasa nimesema niongelele. Nimesema mtu akiwa failure kama bibi it's better. Ukiwa failure as a husband is better, but being a failure, na nimerudia mara kama tatu, as a parent, hiyo ni worse. Freedom zingine mnapea watoto. Hapana. Wacha mtoto afike 18. Akifika 18 akiamua kukua failure, Life ni yake. Lakini before afike 18, chunga watoto. Freedom zingine muache. Na kuna issue ingine. Unaona kama uko na mtoto msichana, hapa lazima niongelelee. Lazima uangalie mtoto wako anatembea na akina nani. Kwanza hii issue ya kusema ati tunaenda na fulani, tunaenda na fulani, tunaenda kwa fulani. Hiyo hapana. Wacha. Usipe mtoto freedom mingi. Eh? Unajua kuna wale watu ati mtoto ni mkubwa, uko na mabeste, ati wanajua kuna mtoto wako. Hapana. Hiyo si kuwa good parent. Hapana, chunga mtoto wako. Kama mtu hata ni best yako, astahili kukuja kucheza na mtoto wako teenager. Hiyo you have failed as a mother. You have failed as a father. Imagine ati mtu ni best yako, ati mpaka wanachati na mtoto wako. What is that? Parent. Watu waache kupea watoto too much freedom. Watu wamefail. Can you imagine watoto ati ni wa primary na high school wako na syphilis? What is that? Eh? And they are okay with it. Watu hawaongei, wananyamaza tu. So nilisema lazima ni create hiyo awareness. Mi nilisema si motivational speaker, lakini ukweli lazima tuongee. That is the bitter truth. Wazazi wamekosa sana, wanapea watoto freedom. So unaona inafika place mtoto ati before afike university, mtoto ako na experience ya relationship kuliko hata wazazi wake. So I wanted to create that awareness, wazazi waangalie watoto. Thank you very much, guys, for the support and see you on my next video. Bye.